Huku maandalizi ya sikukuu ya mashujaa yakiendelea, Wakenya wapo mbioni kuhakikisha kuwa siku hii itafana kwa rabsha rabsha za aina yake. Kisheria, Oktoba 20, taifa la Kenya huadhimisha siku ya mashujaa, hii ikiwa kama njia mojawapo ya kuwaenzi mashujaa wetu walioupigania uhuru wetu enzi za ukoloni na katika sehemu zingine humu nchini. Kulingana na sheria za sikukuu za kitaifa zilizoidhinishwa na kukubalika kisheria, mashujaa ni mojawapo wa sikukuu hizo, huku sikukuu hiyo ikileta manufaa na elimu ya kihistoria katika taifa letu la Kenya. Kulingana na mipangilio ya sikukuu hiyo mwaka huu, sikukuu hiyo inatarajiwa kufanyika siku ya Jumatatu tarehe 20 Oktoba mwaka 2024. Mashujaa wanaosherekewa na hafla hii ni kama vile Dedan Kimathi, hayati Mzee Jomo Kenyatta, Tom Mboya, Wangari Maathai na wengineo. Taswira inayopamba siku hiyo ni kama vile miziki, densi, mashairi na vipaji vinginevyo. Kwa kawaida siku hii, Rais wa Jamhuri ya Kenya ndiye hutarajiwa kuwa mgeni wa heshima, huku hafla hiyo ikihudhuriwa na viongozi mbalimbali kama vile mawaziri, magavana na wabunge kutoka sehemu mbalimbali kote nchini. Na kutokana na hafla hii kufanyika sehemu moja kuu katika taifa letu la Kenya, wasio na uwezo wa kuhudhuria sehemu hiyo hujumuika kwa njia ya moja kwa moja kupitia vyombo vya habari kama vile televisheni, redio na pia mitandao ya kijamii. Kulingana na historia ya taifa letu la Kenya, mwaka huu itakuwa awamu ya 66 tangu taifa hili kujinyakulia uhuru wake mwaka 1963. Mwaka huu sherehe hii inatarajiwa kufanyika kaunti ya Kwale, kaunti mojawapo wa kaunti zipatikanazo mwambao wa pwani. Kauli mbiu mwaka huu ikiwa nyumba za bei nafuu, almaarufu kama affordable housing, wazo lililotokana na Rais William Samoei Ruto. Moja ya manufaa ambayo wakazi wa eneo hilo wanatarajiwa kunufaika nayo ni kama vile biashara zao kupanuka, kuwa wageni kutoka sehemu mbalimbali wakitarajiwa kumiminika sehemu hiyo. Kaka Ken 254, Kwale.
Kaka Ken 254.